Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba. Kuelekea pambano la Fight with Purpose ambalo litafanyika Aprili 23 mwaka 2023 katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, ambapo mgeni rasmi wa pambano hilo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Mabondia ameweza kupima uzito katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma.
Kuja kumpiga, nilishajiandaa, nimekuja kuonyesha tu nimejiandaa nini, kwa hivyo watu wataona kesho.
Okay.
Mara nyingi imezoeleka kuwa kusema sema sana sio kawaida yangu kwenye kuelekea event.
Okay.
Nasema kwenye maandalizi na vitu vingine ambavyo havihusiani na game, lakini kwenye game mara nyingi uwezo wangu ndo unasema na maandalizi.
Mwakinyo, hili pambano ni la kwanza nyumbani baada ya mapambano ya nje, pengine imekuchukua muda gani kukubaliana nao?
Imenichukua masaa machache tu kwa sababu jambo lenyewe naona lilikuwa na tija ya kuchangia taulo za kike. Ukizungumzia wanawake ni watu ambao wanagusa jamii ya maisha yetu ya kawaida, ni wapenzi, ni watoto, ni wakina dada, ni wakina mama, unaona bwana. Kwa hiyo ni watu hatuwezi kuwaepuka, na kama kuna namna tunaweza kufanya chochote kwa ajili ya kuhakikisha kuna kitu kinaweza kuwa sababu ya wao kunufaika kutokana na sisi, basi tujitahidi kadri ya uwezo.
Na pengine uliwahi ku challenge sana mapromota ambao wanaandaa mashindano Tanzania. Hili ni kwamba tu kwa sababu imeingia kwamba ni kuchangia taulo za kike au kumekuwa na ushawishi mwingine nje ya hapo?
Ni kwa sababu ya taulo za kike, lakini pia nilimuuliza promoter wasifu wake na uaminifu wake, nimefuatilia kwa watu ni mtu aina gani. Kwa hiyo ninapokomandi kuhusiana na watu fulani sisemi kwa sababu sitaki kufanya nao kazi, nasema kwa sababu ni vitu niko kwenye industry na nimeviona vipo kweli. Wahuni tu.
Kwa nini tunapenda kuwaita wahuni na wakati ni moja ya mapromota ambao
Uhuni ni sijui kama una tafsiri nyingine ya Kiswahili, lakini kwa ninavyoelewa mimi ni namna yoyote ile ambayo unaweza ukavunja makubaliano alafu ukaamini kwamba huna haki ya kufanywa chochote kwa kuwa ulichokiamua ni sawa na wewe ndio muamuaji. Kitendo cha kumpa boxer nafasi ya kupigana alafu usimpe haki yake ni uhuni, ni dhulma. Kitendo cha kumwambia boxer apigane alafu kesho utampa ujira wake upokee simu ni uhuni. Kwa hiyo ndio aina ya mapromota wengi ambao tuko nao na ndio aina ya mapromota wengi ambao sitaki kufanya nao kazi, lakini pia sitamani kuona maboksa wengi wanafanya kazi na watu wa aina hiyo, kwa sababu nafanya mazoezi, najua unaumiaje, na inapokuja swala la game ukadhulumiwa au game isiwepo unakuwa katika wakati gani.
tu hili limefungua njia ya kuonekana tena Mwakinyo kwenye pambano baada ya muda mrefu kidogo kuwa kimya. Tunategemea pambano jingine lini ambalo litakuwa ni pambano kubwa ambalo linahusisha na mkanda?
Hili limekuja katikati ya mipango yangu, yani kuonekana ningeonekana tu hata kama isingekuwa hapa. Mwisho wa kuonekana labda nikizikwa, lakini limekuja katikati ya njia, lakini nimeona kuna tija, ndio maana nikalipokea kama lilivyo.
Champezi, tunahitaji ufahamu kesho utakuja utacheza kazi kazi, maana tunafahamu ni pambano la ridhaa, utakuja kwa ajili tu ya kuwaburudisha watu kutokana sio lile
Unajua wakati mwingine wasanii wana perform kulingana na stage ya watu waliokuwepo ni wakina nani, unaona? Sasa kuna muda watu wanataka kupenda boxing washawishi, alafu kuna muda watu wanataka kuona ngumi watu wapigane. Kwa hivyo mimi ni mchezaji ambaye naweza kucheza na naweza kupigana na naweza kukupokea kulingana na unavyokuja. Kwa hiyo zari lako tu, yani utaamua raundi ngapi ujishushe wewe tu.
Mbavu changa zitatekenywa
Sio mbavu changa, ini.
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 Sasa hivi umeongeza mpaka kwenye ini
Ini.
kwa jazali sana jamaa.
Sio yeye yoyote. Mimi mara nyingi si study watu kwenye mitandao kwa sababu watu wanabadilika. Unaona? Kuna raundi zangu ambazo nazitumia kumsoma mpinzani na namna anavyokuja na kujua ngumi yake yenye madhara ni ipi, alafu namba mbili namna gani ya kuweza kumkabili.
Tuzungumzie kodi ya leo, maanake tulikuzoea unavaa yale meskana kofia, lakini sasa hivi tunaona umekuja tofauti kidogo.
Mimi si Mnyamwezi bwana. Nifananisha na vitu vya ajabu bwana wewe.
Kwenye mabondia boxing, nani ambaye anaweza kukuta au kukaribia?
Sijui kwa sababu sijaona. Inawezekana wapo lakini siwajui au siwafuatilii. Siwezi kusema hivyo kwa sababu labda mimi ni special sana, lakini inawezekana wapo ila sijui na sifuatilii.
Ndio.
Na wao wataulizwa na watu wao wanaowaona huko.
Preparation is good. It's good. It is fine. Coach is talking.
Say it. Say it.
Yeah, préparation, na travail kitoko.
Ile ngala, ile ngala.
Na bande préparation na nga uta kala. Donc naza pena bien. Donc naye pena mpona fight. Donc Mwakinyo akobunda.
Thank you very much. My name is John Shabalala. I'm the coach. Yes, we prepared very well for this fight. That is why even if there was a problem with the transport and everything, but we made sure that we come here to show Hassan that we want to be numbered also, not to be just the opponents. No, we're gonna show him tomorrow that we came here to fight and came for the win. Yes.
Promota wa pambano hilo Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda hapa anaeleza maandalizi ya kuelekea kwa pambano hilo ambapo
Ni vyema kuwa mwaminifu, unafanya kazi kwa uaminifu. Wacheza ngumi ni kazi kama kazi zingine. Unapomtoa na akaenda kupigana, damu ikatoka, mtu huyo hajapata bima, mtu huyo hajapata hela yake, unakuwa hujafanya sawa. Ni kama vile mume wangu mimi aende kazini afu arudi, anarudi nyumbani bila chakula, haitakuwa sawa. Kwa hiyo mimi ninaamini labda nichukue nafasi hii kuambia mapromota wenzangu, promotion au promoter ni uaminifu. Yeah.
Sawa. Ni pambano la ngapi unaandaa sasa hili?
Hili ni pambano kubwa la pili. La kwanza nilifanya mwaka 2018 pale PTA, na nilikuwa na Masumbi kutoka Malawi alipambana na Francis Cheka wakati ule. Kwa hiyo na safari hii nimefanya, lakini mwezi wa 7 nitafanya lingine la Ibra Class. Tunaendelea kutafuta mchezaji kutoka nchi zingine. Kwa nini nimeamua kufanya mwaka huu manne ili nirudi? Kwa sababu toka 18 mpaka sasa 23 nilikuwa nimetulia kidogo kwa sababu ya mambo ya kazi zangu za kisiasa. Kwa hiyo sasa ninataka niende haraka kwa haraka. Ndio.
Imekuwaje ukaamua kujikita kwenye ngumi badala ya mambo mengine?
Napenda sana siasa za ngumi. Kwenye ngumi kuna mambo mengi, lakini niliona kuna uonezi mwingi sana na hasa watoto wa kike. Ndio nikaamua kuwa promoter wa ngumi hasa kwa watoto wa kike. Mtoto wa kike anapambana, anapewa 100,000 katika ametoka damu, ameumizwa na vitu kama hivyo. Nikaona ngoja niingie niseme kwa vitendo. Lakini pia baadhi ya tabia ambazo si sawa kwenye boxing nafikiri ndio zilifanya mimi niingie na kuweza kufanya reform, mmoja kati watakaofanya reform katika ngumi.
Okay.
Ndio.
Ni kabla hujamfikia Mwakinyo, ulihusisha wapiganaji gani wa Tanzania ambao ulihisi kwamba wanaweza wakanyanyua hais?
Kilichonifanya nimfuate Mwakinyo, Mwakinyo ni mtoto wangu pia na amekubali kufanya bure. Na mabondia wengi sasa hivi mtu akishapata umaarufu anataka milioni 20, milioni 30, lakini Mwakinyo akasema mama, hili swala dada zangu, sawa ndugu zangu, naomba nilisimamie. Asante.